Ninaitwa Mchungaji Alexander Mabuse. Huyu mchungaji pia ni mzee wa kanisa. Huyu mchungaji ni pamoja na kuwa mshauri wa masuala ya kinyumba na mwalimu vilevile. Amina. Huyu aliokoka muda mfupi tu, miaka michache iliyopita, wakati alikuwa amepotelea katika dhambi, na Yesu alipokuwa anazungumza, "Njooni kwangu, njooni kwangu, njooni kwangu msumbukao," nikaisikia hiyo sauti. Nilikuwa mafichoni, shetani alikuwa amenifunika gubigubi na mambo ya ulimwengu. Katika ule ujana nikijiita mimi mzuri, Yesu huyu alinionekania. Amen. Akaniokoa, akanibadilisha, kanifanya kiumbe kipya. Leo hii nimesimama hapa si kwa nguvu za chai na ugali, bali nimesimama hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mchungaji ameoa na mke mzuri. Mke huyu Mungu amembariki naye. Nadhani anaweza kusimama aje huku akawasalimu kanisa la Bwana ili tuweze kuendelea. Pigeni makofi anapofika hapa. Amen.
Bwana asifiwe. Salamia mwenzako, mwambie you look good in the presence of the Lord. Mwambie tu kwa Kiingereza hata kama hujui chenye nasema. Bwana asifiwe sana. Nawapenda sana. Nimefurahi kukaa huku. Pamekuwa mahali pa baraka, mahali pa utulivu, mahali pa upendo, mahali pa furaha, mahali cha kizuri chote. Naomba Mungu awabariki. Tumefika huku Jumatatu, tumekuwa hapa katika kongamano hili, na napenda ningeshukuru wamama wote. Wamama oye! Mungu awabariki sana. Vijana oye! Mungu awabariki sana. Watoto oye! Mungu awabariki sana, ninawapenda. Hata tunapoendelea kusikiza neno la Mungu, naomba Mungu atawabariki. Kwa majina naitwa Nancy Mabuse, nimeokoka. Tukae miguuni pa Yesu, tusikie uzuri ambao uko nao kwa wakati huu, na itakuwa vyema. Mungu awabariki.
Bwana Yesu atukuzwe vijana. Vijana mpo? Vijana nyosheni mkono. Haleluya. Vijana wana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema vijana wana nguvu, alafu vijana wamefanya nini? Wanamshinda nani?
Wana power.
Yule mwovu, si ndivyo? Kwa hiyo vijana wana power. Haleluya. Wamama oye! Wamama inueni mkono, mpo? Wamama wale. Waambie wamama mna power. Wamama power. Haleluya. Wazee jameni, hamjabaki nyuma. Mko pale. Tuinue mkono wazee. Aye, umebarikiwa. Vijana wale, wazee oye! Wazee power! Wazee power! Haleluya. Bwana Yesu akubariki sana. Hii juma limekuwa juma la power. Amen.
Amen.
Unajua mtu anasema sisi tunataka power. Sisi ndio tuna power. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanagamba tuna power. Sisi ndio tuna nini? Power. Jiambie nina power. Kwa hiyo tunakuwa tukijengana juma hili lote. Nataka niwapatie tu muhtasari wa masuala mbalimbali ambayo tumeshughulikia. Amen. Juma hili nataka, au kabla, nataka nimshukuru mchungaji ndugu yangu Isaac, ambaye aliona vyema kutukaribisha hapa. Huyu mpendwa ni mpendwa wa power. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mpendwa wa nini?
Wa power.
Yaani, hata bila kumtaja, nataka nishuhudie wema wa kanisa hili. Nini? Hili kanisa wapendwa, ninyi ni watu wa nguvu. Amen.
Amen.
Yaani mazingira yenyewe yanaonyesha kile tumezungumzia tayari kimetekelezeka.
Amen.
Haleluya. Yaani ukikaa pale una marking scheme, eh? Una tick. Kila kitu kinaenda vizuri vizuri. Yaani idara zote zimeshikamana. Amen. Idara zote zimeshikamana. Kuna kule kujituma. Yaani hata ibada yenyewe watu wanapoabudu, unasikia tusiendelee na kitu kingine. Tuendelee tu hapo hapo. Hebu sikiza tu ibada imetokea kwa hapa.
Tulihitaji mahubiri sasa hivi kweli? Amen.
Amina.
Tulihitaji tubaki pale pale, si ndivyo?
Pale. Amen.
Lakini Mungu ni mwema. Wamama hawa na vijana na wazee wametushughulikia. Tukirudi kule sisi pengine huoga mara moja ama mara mbili kwa siku. Lakini hapa imebidi bwana, mambo mengine hapa hataki. Chomeka kweli kweli. Tunaoga, tunakula, tunakunywa. Wamama na wazee hoye!
Oye.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Mmetuandalia mazingira mazuri. Amen.
Amina.
Mioyo yetu ina amani. Vijana mmebarikiwa. Kwa hiyo Bwana Yesu awabariki sana.
Amina.
Ninyi watu wa nguvu, na semina hii haijakuwa a waste. Nataka niseme kwamba tulipopata mwito wa kushughulikia seminari hii, tuliomba Mungu atusaidie, si ndivyo?
Amen.
Na ikawa ni ombi letu tuone Mungu akijidhihirisha. Mimi mwenyewe ni mwalimu, amen. Kwa hivyo nafundishia watu watoto wao na pia watoto wangu. Tuna kile tunaitanga objectives met, amen. Unataka ukutane na lengo, si ndivyo? Kwa hivyo utakana uombe Mungu akusaidie ujenge mada zako, ile tunaita utaratibu wa somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lesson what? Plan, si ndivyo? Kama utaanzia hapa, utaenda pale, utapiga kona, utarudi hapa, utakuwa umetoka nje. Kwa hivyo nataka niseme kwamba tulipoingia hapa tulikuwa tunashughulikia mada ya uwezeshaji katika huduma, kuwezeshwa katika nini? Huduma. Mada yetu ama mistari yetu ya kielelezo ni Matendo ya Mitume sura ya kwanza, mstari ni wa 8, alafu Isaya 6 mstari wa ngapi? Wa 8. Hapo ndipo Mungu alikuwa anatuzungushia. Mungu anataka nini katika maandishi haya? Kwa hiyo tukakuja kuona kwamba siku ya kwanza tukajitambua sisi tunapokutana katika semina hii, sisi ni kina nani, sio? Maana unapokuja hapa, si nimejitambua na mimi ni fulani, na wewe vile vile umejitambua. Kwa hivyo tunapokuja mbele ya Mungu ili atutumie, itakuwa ni jambo la muhimu kujijua sisi anaotaka kutumia ni akina nani, na tukagundua kwamba Mungu ametutenga kuwa taifa teule, si ndivyo? Sisi ni nyumba ya ufalme, sisi ni makuhani na majina mengi tu ambayo tulipata katika kitabu cha Kutoka. Ilikuwa sura ya ngapi hiyo, wapendwa? Hii ilikuwa Kutoka ngapi? Nimesahau. Na Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. Amen.
Amen.
Halafu tulipokuwa tumejijua tukaangalia what is the identity, what is my identity? We looked at what is empowerment, kuwezeshwa ni kitu gani, na tukatambua kuwezeshwa kwa muhtasari ni kwamba ni kule kutiwa nguvu, ni kupewa mamlaka, si ndivyo? To be authorized, to be given permission to act or to do, kupewa mamlaka ya kufanya kitu. Na yale mamlaka tuliangalia kwamba kuna vitu fulani, ingawa mchungaji hatukwenda kule, the dimensions of empowerment ziko tatu, ambapo utakana upatie watu elimu, uwapatie vifaa, alafu uwapatie uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mangapi? You have to permit somebody by making to understand how he will use the authority you are giving him and the tools to use. That is when somebody becomes empowered. Praise the Lord. Yaani mimi nimekupatia afisi, si ndivyo? Nimekuambia wewe ni mwalimu mkuu, kwa mfano. Wewe ni mwalimu mkuu. Hiyo si ndio mamlaka nimekupa? Na yale mamlaka nimekupatia, takana kwanza nikuwezeshe ufanye hiyo kazi vizuri, nikutengee mahali pa mwalimu mkuu kukaa. That is tooling you. Okay? Na kupatia vifaa. Alafu sitahitaji kwa nini? Nikupatie kitabu, nikupatie kalamu, nikupatie kiti na meza. Nimekuwezesha kivifaa, si ndivyo? Resource wise, I have what done, I have enabled you. Alafu kitu kingine, I need to give you the authority ya kukaa kwa hii ofisi, kwamba mtu akija hapa ni wewe, si mwingine. Nimekuruhusu hata kama mimi ndio mjenzi wa shule hii, I am the proprietor, okay? But I have appointed you as the headmaster. Run the school. So I give you the mandate, the power. Mzazi akikuja hawezi kupita kwako asikize yako, si ndivyo? Mwanafunzi akija akileta nyenye mcharaze kiboko, una power, si ndivyo? Basi umepewa mamlaka ya kuhudumu katika ile ofisi. Kitu cha pili hiyo. Kitu cha tatu ambacho takana kuwezesha nacho ni ile elimu au ujuzi ambao utatumia ukiwa ndani ya afisi. Maana unaweza kupewa ofisi, kiti, kalamu na faili yako, lakini huna hapa juu, si ndivyo? Kwa hiyo unahitaji ka elimu kidogo kakuwezesha kwamba mzazi akikuja usianze kumwambia na hujui umekuja shuleni, mzungumzie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kaelimu kakujua jinsi ya kuhusiana na watu, si ndivyo? Kuna kaelimu kidogo kakukusaidia wewe, watoto wanapokuja ujue wewe ni mtu mzima, ujue jinsi ya kuongea na watoto. That is education. Ukifanya hivi vitu vitatu, bila shaka umemwezesha mtu katika huduma yake. Praise the Lord. Na haya ndio mambo ambayo tumekuwa tukijaribu kuyazungukia, tukijaribu kuangalia undani wake kwa kuenda huku na kwenda kule na kwenda kule. Tumeangalia ni nani anayetoa mamlaka, sivyo? Who empowers? Tukakuta kuna watu wangapi? Wa kwanza alikuwa ni Mungu, wa pili ni Roho Mtakatifu, alafu wa tatu alikuwa nani? Kiongozi, si ndivyo? Kiongozi. Yaani Mungu anaweza kukushauri wewe katika usingizi, akakwambia wewe ndugu Wilson, wewe sasa ni nabii katika kanisa la Bethzatha. Wewe ni nabii, si ndivyo? Alafu Roho Mtakatifu vile vile akakujia wewe akakupatia vipawa vya kunena katika ule unabii, si ndivyo? Sasa akishakupatia pia, mwanadamu hapa ana uwezo wa kukutuma pia wewe akuwezeshe. Hapa kanisani kuna kiongozi wetu mkuu, si ndivyo? Kiongozi wetu mkuu ni pasta wetu mkuu ambaye ana mamlaka ya kutunza mioyo yetu. Yeye sauti yake ni sauti ya Mungu. Haleluya! Anao uwezo wa kutuwezesha sisi kufanya kazi yao. Akisema ndugu Anderson hufai, ndugu Anderson hufai. Yesu asifiwe sana. Akisema ndugu Anderson enda Taita, amekuamrisha kukupatia vitabu, Biblia, uwezo na elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni pastor. Mama Gladys anakuwa kule Lipatani. Bwana Yesu asifiwe. Wamewezeshwa. Haleluya.
Amen.
Those are the examples to show you how empowerment works. Praise the Lord. Haleluya. Na mambo mengi ambayo tulijifunza, alafu tukajifunza topics kama umuhimu. Mbona tuwezeshe, tukaangalia kwamba takana tufanyia Mungu kazi. Nani anayewezeshwa? Mtu wa kuwezeshwa ni mtu aliyeokoka. Amen. Mtoto wa Mungu. Alafu mtu wa pili ni mtu ambaye ana hiari. Haleluya. Mtu anayetamani kazi ya Mungu. Si Paulo aliambia Timotheo, na mtu akitamani kazi ya uaskofu, si ndio? Akampatia masharti. Kwa hiyo mtu wa kupewa ile tunaita uwezesho ni mtu aliyeamini. Alafu tukaangalia njia za kuwezesha ni gani, tukakuta kwamba kuna uwezesho kupitia neno la Mungu ambaye anakuwezesha. Alafu tukaangalia vilevile kwamba kuna uwezesho ambao kuwekewa mikono, kuna uwezesho wa kupakwa mafuta na kadhalika, uwezesho wa kuthibitishwa katika afisi. Praise the Lord. Juma hili sasa tukakuja tukaangalia jambo jingine ni usafi wa kuwa katika ofisi ya huduma, kwamba unapotaka kufanya kazi ya huduma lazima uwe mtu safi. Amen. Mchungaji wetu akatuelekeza akitumia kitabu cha Isaya 6 sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tukakuwa na Jinsi ambavyo vijana wakiwa katika hali ya kuwezeshwa wanatakikana kujua jinsi ya kukumbana na changamoto za maisha. Tukaangalia vijana nao wasipotelee huko wakati wazee wameangalia huko. Amen. Vijana hao hao tukawaambia na wenzetu wote kwamba mkifanya kazi ya huduma ambayo mmewezeshwa, muwe na mahusiano mazuri. Haleluya. Tukaingia katika mahusiano, tukaangalia ni vipi tunavyoweza kuhusiana. Tukaangalia mahusiano yako mazuri na mahusiano mabaya. Haleluya. Kuna mahusiano mazuri na mahusiano mabaya. Alafu kuna mahusiano ya juu na kuna mahusiano ya chini. Haleluya. Horizontal. Praise the Lord. Ndugu Isaac, kuna mahusiano mangapi? Yaani huwezi kuja tu hapa kanisani ukasema mimi namsikia sauti ya Mungu peke yake, ili hali mchungaji wako akikuita namfanya hivi. Lazima uhusiane na binadamu unaofanya kazi na hao vizuri, ndiposa uhusiane na Mungu aliye juu. Kwa hivyo the vertical relationship affects the horizontal relationship. Praise the Lord. Ikiwa umemjua Mungu kutoka huku, lazima pia huyo Mungu akusaidie kuhusiana vyema hapa chini. Haleluya. Kwa hivyo uhusiano wetu hapo ndipo unapotujenga katika huduma. Tukaangalia swala jingine. Amen. Ilikuwa ni kutambua sifa za mfanyikazi. Tukaziangalia sifa nyingi, tukaangalia jinsi gani tunavyoweza kutambua maeneo ya utendaji kazi. Halafu leo hii Mungu, tuliangalia baraka zinazopatikana katika utendaji. Yaani kazi yetu kwa Mungu si ya bure, si ndivyo? Si kazi ya bure. Kwa hivyo leo hii ninaomba Mungu atusaidie tunapofika tamati ya kipindi hiki. Ninajua kwamba nilisema mwanzo na kama nimesema haraka, lakini ukitafuta hizo points tutakupatia. Bwana asifiwe sana. Nilisema haraka kwa sababu nataka nishughulikie points ngapi? Tano, sio? Alafu tuende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Niko na pointi ngapi? Tano. Kama nataka kuanza, taanza kuhesabu moja. Haleluya. Ili tukue within the time. It's one that. Ninaomba kwamba by that time Mungu atanisaidia nitakuwa nimemaliza. Haleluya. Angalia tu saa yako. Haleluya. Lakini sipotelee kwa saa. Potelea kwa neno. Alafu kitu kingine nataka kutarajia kutoka kwa Mungu na wala sio kwangu. Haleluya. Nataka kutarajia kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mimi ni binadamu tu. Lakini tarajia kutoka kwa Mungu jinsi anavyoniwezesha na mimi pia nikuwezeshe. Sawa sawa. Kwa hivyo leo hii mada yetu wazungu wanaitumia, wana ung'eng'e. Amen. Ung'eng'e. Lugha ya Kinyenye, lugha ya Kiingereza. It is the impact of an empowered servant of God. The impact. Impact. Hili neno impact linanikulanga akili. Lina maana mbili kwa Kiswahili. Ndivyo. Impact. Impact ukiangalia kwa kamusi utapata inasema ni madhara, ndivyo? Japo ukiitumia katika muktadha huu, madhara itakuwa in the negative. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa ni katika unyume, si ndivyo? Kwa hivyo hatutumii madhara, tunatumia matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matokeo ya mtu kutiwa uwezo, matokeo, the results of somebody that has been empowered. Praise the Lord. Kuna mada moja ambayo nafasi haikuturuhusu, maana nimeangalia katika kanisa hili Mungu ametutendea mambo mazuri sana, ndivyo? And that area we didn't cover. It is the dangers of unempowered that can get an empowered person. Okay? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kuna hali katika ukishapatia watu mamlaka, hatari ya kwanza ni mtu kusahau aliyempatia nini mamlaka na kutokutii, kukataa mamlaka and so forth and so forth.
Kuna kuingiza zile yale mafundisho yake kwa sababu amepewa nini? Mamlaka. Kuna hatari ya kupatia mamlaka mtu ambaye hajakomaa katika imani na hata katika mawazo, ndio. Kwa hivyo hizo hatari zipo, ndugu Isaac, tutajadiliana baadaye. Kuna zile hatari, okay, the dangers of an empowered person that can get an empowered person. Ukipatia mtu ambaye hajamakinika, hajakomaa, ni kama kuchukua mtoto wa class 2 na kupatia mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Sorry. Okay. Chukua gari, patia mjukuu. Mjukuu wangu hapa hapo katika rafiki yangu sana. Usichukue gari, patia mjukuu. Pale tunaona kule tumeipanga. So sometimes when you are empowering people, let's take in mind who are we empowering? It is funny to empower a baby to go and be a king. Although in the Bible there were even kings who started at 3 years. Praise the Lord. But they were under the guidance of elders. Sio? There were people that surrounded them. So there are those dangers of infiltration of wrong doctrines and disobedience and usurping and actually running away. There are those dangers, but God will help us. So let's look at the impact of an empowered servant. Tunarejelea kitabu chetu na kitabu chetu ni Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ni wa 8. Tunarudi mahali tulianzia.
Matendo ya Mitume 1:8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi.
Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani, alipokuwa amefufuka, ilifika wakati wa yeye kuondoka duniani na kwenda kwa Baba. Ukisoma mwisho mwisho wa Yohana, ukivuka kwenda katika kitabu cha Matendo, utaona siku zake za mwisho yale aliyoyatenda. Na kitu kingine ukumbuke, alipokuwa na wanafunzi wake hapa duniani, alikaa nao karibu miaka 3 akijaribu kuwafundisha na kuwaelekeza katika kazi ya huduma. Hilo tu jambo la kwamba Yesu alikaa na wanafunzi wake kwa muda mrefu kabla awatume, hilo tayari linapiga kengele kwenye akili yetu kwamba preparation is very important for empowerment. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Preparation is very important. Yesu alipomteua Petro, Yohana na hao wanafunzi wengine, hakuwateua tu na kuwatwika mamlaka. Hapana. Yesu alikaa nao, wakaona vile alikuwa anashuhudia, vile alikuwa anaponya, vile alikuwa anaomba, wakijifunza chini yake kwa uvumilivu. Walifanya makosa mengi hapa na pale, okay, kabla wapewe mamlaka. Ndipo alipofufuka akitaka kwenda juu, wale waungwana walikuwa wamesimama na yeye, okay? Akawaambia, ndugu zangu, tumekaa nanyi na wakati umefika wangu kwenda juu. Sasa msinifuate mahali ninaenda. Japo kuna jamaa alikuwa anamwambia kwamba tutaenda, lakini akawaambia hatuwezi kwenda huko sote saa hii, ninyi ngojeeni pale Yerusalemu, mtapokea nini? Nguvu, wakati Roho Mtakatifu atakapowajia, na kwamba Roho akiwajia wakati huo ndipo mtakuwa mkitenda kazi. By that time hawakuwa watu wasioamini, walikuwa watu ambao wanaamini. They were believers, okay? But they were walking with Jesus, but they had got no power, okay? It is until the time when Jesus allowed them to go and be filled, receive the full dose of the anointing, that these guys went out doing exploits. Inasema kwamba wote Naye wakiwa bado ni Wakristo, lakini hawangeweza kutenda kazi ya Bwana mpaka walipopewa nguvu. Kuna wakati mmoja Yesu alipokuwa na kazi nyingi, alijaribu kuwapeleka mafunzo kidogo. Kiangalia katika kitabu cha Luka 9, aliwanyunyizia kidogo uwezo na mamlaka, akawaambia waende wakafanye kazi ya door to door, si ndivyo? Na walipoenda, Mungu aliwasaidia wakafanya kazi iliyokuwa njema, wakarudi wana furaha. Unaona? Kwa hivyo walipokuja Yesu, ilikuwa tu ni kazi ya kibarua ya siku moja. Nadhani alirudi kuchukua zile nguvu akaweka. Kajua hawa jamaa wakiendelea na kazi nikiwa hapa mambo yataharibika. Hawajakomaa vizuri. Aliwatesti tu, endeni kidogo. Wakaenda wakahubiri, wakahubiri, watu wakapona, wakaokoka, jamaa wakatoka, kumbe hii kitu kina nguvu. Tunataka zaidi. Yesu akachukua. It was until that day ambapo alikuwa nao katika Matendo ya Mitume 1:8. Hapa kunataka tutambue hawa jamaa walikuwa binadamu wa kawaida, binadamu wenye uoga, binadamu wenye hisia tulizo nazo wewe na mimi. Walikuwa watu wa kukasirika haraka, walikuwa watu wa kukata tamaa kama wewe na mimi. Lakini baada ya mstari wa 8 walipopata nguvu, Biblia inasema walibadilika kama usiku na mchana. Yule Petero ambaye alikuwa mwoga alibadilika akakuwa mtu jasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tutambue pointi ya kwanza kwamba Mungu hatumii mtu ambaye hana kitu. He does not use an empty vessel. Praise the Lord. Mungu hatumii chombo kisicho na kitu. Kabla wajazwe walikuwa hawana kitu, si ndio? Lakini alipowajaza aliwatumia. Alafu tunakuta kwamba Mungu hutumia watumishi ambao wamewekwa mamlaka ili kufanya kazi. Mungu hutumia watumishi ambao wamepewa mamlaka. Mtu ambaye ana mamlaka, mamlaka haitumiangi, haitegemei mwili wa mtu. Mamlaka haitegemei sura. Mamlaka ukipewa haitegemei umri wako, haitegemei sura, haitegemei nguvu. Wote tunapitaka kwenye hii barabara, si ndio? Naweza kupata askari mwingine mdogo sana kimwili, si ndio? Kadogo, anaweza kuwa mwanamke ama anaweza kuwa mwanamume, ili mradi ana kofia yake yenye chepeo pale, akifanyia kazi hivi, unaona kutrela mkubwa kunasimama, si ndio? Ni nini kinachofanya kule kutrela mkubwa kusimama? Ni kwa sababu ya kale ka msichana ama kale ka mvulana ama nini? Inakuwa ni kwa sababu ya mamlaka ya yule mtu mdogo alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Gari haisimamiangi mtu, gari inasimamianga mamlaka. Praise the Lord. Shetani haogopi mtu, mapepo hayaogopangi mtu, yanaogopa mamlaka yaliyo juu yako. Praise the Lord. Ishara hazitatendeka kwa sababu wewe umekaa kwenye kanisa miaka mingi. Ishara zitatendeka ikiwa una nguvu. Praise the Lord. Ndugu, unaweza kuwa unavaa vizuri, unaweza kuwa unaimba vizuri, unaweza kuwa una jina jema, lakini mamlaka kama hayajawekwa kwako, utakaa mtu wa kawaida. Praise the Lord. Kwa hivyo tunajifunza kwamba Mungu hatumiangi mtu ambaye yuko bure. Sawa sawa, ni mpaka kitu kipate kitu. Haleluya! Kitu kipate nini? Kitu. Ni moyo wa mtu uwe na roho wa Mungu, ndipo Bwana anaposema enendeni katika ulimwengu, unaenda kwa hizo nguvu zilizo ndani mwako. Praise the Lord. Tunaelewana bwana? Halo, tuko pamoja?
Amen.
Ama sieleweki? Yaani Ikiwa umezipokea nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwako, ndipo utakapoitikia maandiko ya Mathayo 28:19, si ndivyo? Anaposema enendeni wapi? Ulimwenguni, mkawafanya watu wanafunzi wangu, mkaponya wagonjwa, mkainue wafu na kadhalika. Unaweza kuwa ulikuwa unafuata Yesu na hujamwamini na kuambia hauwezi ukatumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukaanza kusema hili kanisa limekaa miaka mingi, mbona mimi siambiwaji nitolee sadaka? Sio jukumu lako, ni mamlaka gani wewe unayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano hapa kanisani utakuta kuna kamtoto kikuja kuambia kwamba simama wewe ukae hapa, unaweza kwenda kusimama kweli? Lakini Asha akikwambia ndugu, toka hapo ende ukae pale, tutainuka na kweli. Wanaogopa msichana mvulana ama wanaogopa mamlaka? Wanaogopa mamlaka, si ndio? Kwa hivyo Asha anaweza kuwa yule baby Kristi, yule baby Joe, si ndivyo? Ili mradi amewekewa wakfu, amepewa mafuta, amepewa mamlaka, ana haki ya kutiwa, kwa sababu hautii mwili, unatii mamlaka. Na unapokaidi mamlaka, unakaidi aliyetoa mamlaka. Praise the Lord. Na kifungu kama ni serikali tutafungwa. Sawa sawa? Sikataa kusimama, askari kusimamisha, tutafungwa. Haleluya. Sasa kuwa empowered servant si tu kwa kujazwa nguvu na mamlaka, lakini ni kuwa na Roho wa Bwana. Now, acha tuangalie point number one as we read go through fast. Point number one, hii ilikuwa introduction. Eh? Point number one, empowerment produces boldness. Empowerment produces boldness. Utamtambua mtu aliyewekwa wakfu na mtu ambaye amepewa mamlaka. Mtu aliyewezeshwa ni mtu ambaye yeye ana ujasiri. Point utakayoandika hapo ni hii: Empowered servant speaks truth without compromise. An empowered servant speaks truth without compromise and fear. Yaani hiyo ni pointi nzito sana ambayo hata ukikataa kuandika zingine na kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani empowered servant always speaks the truth without compromise or fear. Yaani kwa Kiswahili nasema mtu ambaye amewezeshwa husema ukweli, huzungumza bila kukubaliana na bila uoga. Okay? Timotheo wa kwanza 1 hadi 7. Timotheo wa kwanza 1:7.
Timotheo wa kwanza 1:7 inasema, wapenda kuwa walimu wa sheria, ingawa hawafanyi wasemayo.
Wa pili saba, wa Timotheo wa pili, si wa kwanza.
Timotheo wa pili 7 inasema 1:7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
1:7. Ndio. Mungu hapatii mtu ambaye amewezeshwa roho ya uoga. Okay? Nataka utakapokuwa kwa wakati wako usome Matendo ya Mitume 4 mstari ni wa 31 na vile vile mstari wa 13. Acts chapter 4 verse 13 and verse 31. Matendo ya Mitume 4 13 na 31. Halafu utasoma vile vile Matendo haya ya Mitume 2 mstari wa 14 kuendelea. Hapa mfano wetu ni Petro. Petro kabla aweze kujazwa na Roho Mtakatifu alikuwa mtu kama wewe na mimi, alikuwa mwoga.
Alimsaliti Yesu, sio? Wakati mwingine akawa mtu dhaifu, angeweza kuzungumza, lakini wakati Mungu alipomwezesha na kuambia, Mungu alimtumia. Mfano mwingine mzuri, hebu angalia Musa katika Agano la Kale, sio? Musa alikuwa mtu ambaye alikuwa kidhee, kigugumizi, alikuwa na ulimi mzito, lakini Mungu alimwezesha. Imagine kuwasiliana na Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimpatia ujasiri mwingine wa kwenda kusimama na hata kuzungumza, hivi kwamba haijalishi una madhaifu gani, ili mradi Mungu amekuwezesha. Sifa ya kwanza tutakayoiona kwako ni kwamba wewe ni mwanamke mwenye ujasiri wa kusimamia kile unachokisema. Wewe ni mwanaume mjasiri, wewe ni mtoto jasiri, wewe ni mshirika ambaye ni jasiri. Bwana Yesu asifiwe, kwamba haujifichi. Pointi ya pili ni kwamba uwezesho huleta mabadiliko ya tabia. Empowerment transforms character. Empowerment transforms character. Empowerment transforms character. Hapa tunasema kwamba uwezesho, nguvu za Bwana hazibadilishaji tu mtu au hazipitiani tu ndani ya mtu. Najua maji hupitia kwenye pipe, si ndivyo? Maji hupitia kwenye mfereji, mrija huo. Naweka maji huku, yanatokea huku. Je, mrija hunywa maji? Mrija haunywi maji, lakini ni pipe tu ya kupitisha maji. Lakini Roho wa Bwana anapoingia ndani ya mtu, haingii na kutoka, anakaa kama vile umewahi kuchukua samadi hiki kinyesi cha ng'ombe, si ndivyo? Halo, unajua samadi? Chukua samadi uweke mahali, alafu chukua kitambaa cheupe ufunike juu. Nini kitafanyika kwenye kitambaa? Kitaadhirika na samadi, si ndivyo? Hivyo ndivyo Roho wa Bwana alivyo, hapiti tu na kwenda, anadumu na kuadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, ana affect mwili na kuja. Ndipo Yesu alisema kinachomfanya mtu najisi sio kile tu kinachoingia, lakini kile kinachotoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwa wingi wa kile ulicho nacho ndani, ulimi wako una sio? Kwa hiyo tunaelewa, ikiwa tumewezeshwa, lazima tudhihirishe kimatendo, sio? Lazima ulimi wetu uzungumze kwamba sisi ni watu waliowezeshwa. Lazima fikra zetu ziweze kuadhiriwa na kile kilichomo ndani yetu. Mwenendo wetu vile vile uweze kuadhiriwa. Kwa hiyo hatuwezi tukasimama katika nyumba ya Mungu tukasema sisi tumewezesha juma hili, lakini hakuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezesho bila mabadiliko si uwezesho. Waweza kusoma somo hili kutoka kushoto kulia, lakini kama haliwezi kutokezea ndani ya ulimi wako, macho yako, mwili wako, basi hilo somo bado. Mtu ambaye ni mwoga anakuanga mwenye nguvu. Kuna watu wengine wako shy, si ndivyo? Wako waoga sana. Kimwambia kuja simama hapa, unaona anaanza ku twist miguu, si ndivyo? Hana ujasiri wa kusema. Naangalia akisema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini Roho wa Bwana akija kwako, unasimama hapa, haleluya wapendwa. Na bali Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, haleluya. Lakini mtu ambaye hana Roho wa Bwana ni mwoga, na ni mwoga kuambia wengine kilichomo ndani mwake. Si mwoga kusimama mbele ya watu, hapana. Kuna jamaa wengine jasiri sana kusimama mbele ya watu, lakini waoga kuambia watu nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo uoga tunazungumzia ni uoga wa kusema neno la Bwana. Wagalatia 5 sura ya 22 hadi 23 inazungumzia hizo sifa ambazo zinatokezea ndani ya maisha ya mtu. Alafu Timotheo wa pili 3:18. Samahani, 3:7. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 7. Wagalatia 5:16 koma 22 hadi 23. Unasikia mistari hiyo? Wagalatia 5 mstari wa 16 alafu 22 hadi 23. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 7. Alafu Ezekieli 36, Ezekieli 36 mstari wa 26 hadi 27. Alafu mwisho kabisa hapo ni Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Si hapo nyote mnajua. Nasema na mtu awapo ndani ya Yesu Kristo amekuwa nini? Kiumbe mpya, si ndivyo? Wapendwa, mnasikiza hiyo? Mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Ya kale amefanya nini? Sasa lazima kuwe na mabadiliko katika tabia zako, unavyoenenda, unavyotembea, unavyokula na unavyovaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, pointi ya kusisitiza hapa ni kwamba watu huwa hawaangalii, people don't just hear your message. Right then, people don't just hear your message. People don't just hear your message. People don't just hear your message. They see it. They see it lived out. They see it being lived out. Yaani watu hawasikilizi tu ujumbe wako, bali wanaona ule ujumbe ukiishi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya tatu, maana naona tunaelekea vizuri. Pointi ya tatu ni kwamba empowerment enables supernatural results. Enablement or empowerment enables supernatural results. Yaani uwezesho husababisha matokeo makuu au mambo makuu, supernatural results. Kwa hiyo tutakayoandika hapo ni an empowered servant becomes a channel of God's power. Becomes a channel of God's power, bringing solutions where problems were. You become God's channel to bring solutions where problems were. Mtu aliyewezeshwa huwa njia ya kupitishia nguvu za Mungu. Yeye ni njia au mfereji au mrija wa kupitisha nguvu na uweza wa Mungu ili alete suluhisho mahali kuliko na tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mistari inatuambia kwamba na Warumi 15, Warumi 15, andika tu mistari hadi tunasonga. Warumi 15 mstari wa 18 hadi 19, Zakaria 4:6, Zakaria 4:6, Matendo ya Mitume 3, Matendo ya Mitume 3:6 hadi 8.
Unajua, mtu wa kawaida anaweza kufanya vitu vya ajabu, sio kweli? Mtu wa kawaida. Zamani tulipokuwa katika shule za msingi, nyakati hizo kulikuwa na siku fulani fulani katikati ya usiku wa wiki, walimu wetu walikuwa wanatuletea watenda wana mazingaombwe. Okay, siku hizo kujuanga ni mazingaombwe. Hawa jamaa walikuwa na uwezo wa kutaga yai. Okay, kama alikuwa anataka hatujui, lakini anataka yai. Jamaa alikuwa anakuja na mmekusanyika, mtoto mnaangalia, anataga yai, piga makofi na wengine. Mwingine anatokea huko, mimi naweza kuona nyembe, anaona kabisa, anatoa pakiti za nyembe, anatoa karatasi, anaweka, alafu anatafuna. Anashinda huo ndo maje, huu jamani wa aina gani? Mwingine anatokea huko, sema mimi natoa fire kwa moto, fire si fire. Unaona anatoa moto, moto na shida, huu moto ulitoka wapi? Hawa ni watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaweza kuja, si tumewahi kwenda kule town tukakuta jamaa wengine watu wamezunguka mjini, kama hapa hapa Mombasa, nakuta vijamaa vitu vingine hapo, anafanyisha vitu kwako. Hao watu wana uwezo wa kufanya vitu vya ajabu. Hiyo inatokana na juhudi, lakini ni ya muda mfupi. Praise the Lord. Lakini Roho wa Bwana hutoa matokeo ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miujiza ya Yesu inaletaka utukufu kwa Bwana, haileti msisimko. Nguvu za Bwana haziletangi msisimko, zinaleta amani, zinaleta suluhisho, zinaleta uponyaji, zinaleta furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya nne, empowerment inspires others. Baki na point moja. Empowerment inspires others. Uwezesho inspire, huchochea wengine. Uwezesho huchochea wengine. Wapendwa, jinsi moto unavyoweza kuwashwa hapa na ukaenea Bururu Mtende ukaenda huko, ndivyo hivyo Roho wa Bwana akiwa ndani ya mtu, mtu akiwa amewezeshwa, mahali anafanya kazi, mahali anaishi, popote anapotembea, ana uwezo wa kuambukiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana uwezo wa kuambukiza, uwezo wa kuathiri. Anaathiri kimavazi, vile anavyovaa. Watu wanaangalia hapa, ndugu Wilson anavaa, sijawahi kumwona na jeans mbaya mbaya, sijawahi kuona ameweka longi hapa, kuna kitu ndani yake, sivyo? Wakawa wanamstadi polepole polepole, akitoka wanamwangalia, sivyo? Lakini hawamwambiangi, lakini kuna kitu wanajifunza. Ikiwa ndugu Wilson anapofanya kazi, watu wanajua ulimi wake unatoana maneno ya kuhimiza, sivyo? Kama umevunjika moyo, enda tu utembelee ndugu Wilson, utakuta watu wanakuja pale. No. Wanapokuja pale wanabarikiwa. You are affecting. Bwana asifiwe sana. You are inspiring others. Unasikia, mimi nataka sisi wote katika kijiji hiki tukue kama fulani. Unawahi kusikia mama au baba akionya mtoto wake, sitaki kukuona ukitembea na mtoto wa bwana Jiwe? Umewahi kusikia? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina jema hung'aa wapi? Gizani, si ndio?
Sisi tuliowekewa uwezo kanisani tunapohudumu, kuna watu wanakuangalia unapohudumu. Unapouza kwenye sokoni, kuna watu wanakuangalia unavyohudumu. Unavyopanda kwenye gari na kutaka kukanyaga kwa matope, ulitumia lugha gani kumzungumzia? Wewe ng'ombe kabisa, wewe hutumii macho. Wewe ng'ombe kabisa, mwangalie nini? Mwangalie chini. Macho unaanza kuyataja na unataja kiumbe ambaye Mungu alitengeneza akasema and it is good. Wewe unakufuru kwa ulimi wako, unamwambia Mungu, si Mungu alisema na nimemuumba mtu kwa mfano wake. Sasa wewe umeona ng'ombe ndani yangu, si ndivyo? Je, uliona mkia ama uliona nini? Ndugu, hadi unafikia kiwango cha kuniita ng'ombe, wewe umeona mkia ama wewe umeona ngozi ya manyoya manyoya? Hebu ndugu, tukae Wilson tueleza. Mtu anapokuita wewe mbwa, ni mbwa gani ameona ndani yako? Isipokuwa anaita Mungu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivyo ndivyo tunavyoadhiri. Point ya kuandika hapo ya kwenda nayo nyumbani, because tulisema kwamba lazima mtu aende na kitu nyumbani, si ndivyo?
Amen.
Ni kwamba a single empowered life, a single empowered life can ignite a whole community. Yaani maisha binafsi ya mtu aliye wezeshwa yanaweza kuwasha kijiji au jamii nzima. Acha nitumie mfano wa ndugu Isaac. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikupigii debe baba. Haleluya. Usianze kuweka mapambo ati Isaac kwa what? Huyu ndugu alipoingia kijijini humu, sawa sawa, si alikuwa mtu binafsi, lakini kimuda tuko wapi hapa? Si alikuja peke yake. Kwanza wakati alikuwa hajaoa huyu, alikuwa kijana barubaru, si ndivyo? Akifanyaga kazi yake, lakini kulingana na ushuhuda wake utasikia kwamba alichokuwa ndani yake kilianza kutoka nje na kikapanuka mpaka tuko kwenye kanisa kama hili. Tuko na Vikwatani, tuko na Taita, tuko na sijui ni wapi, Turkana na tuko na Bombolulu, si ndio? Tujiulize swali, na sisi na mimi tumeathiri watu gani na tumewaathiri vipi? Yesu asifiwe sana. Je, unaathiri watu kwa ulimi wa kuwatuma nje na kuwafukuza, kuwafanya wasikae karibu na wewe, ama unatumia maisha yako ya wito kuvuta watu karibu na wewe? Nimetumia ndugu Isaac kwa sababu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwisho kwa hapo kuna mstari wa Wakorintho wa kwanza 2:4. Wakorintho wa kwanza 2:4. Mathayo 5:16. Biblia inasema sisi ndio nuru ya ulimwengu, twende kuangaza nje. Alafu point ya mwisho, as we look for the conclusion, point ya mwisho, empowerment advances God's kingdom. Empowerment advances God's kingdom. Ndipo tutajike tumewezeshwa. Uwezesho huendeleza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio ufalme wa kibinafsi. Nakumbuka nilipomtaja ndugu Isaac nilisema asiweke bango, si ndivyo? Ilikuwa tu ni tunataniana. Sawa sawa. Ni ndugu yangu anaelewa hii maneno. Sawa? Lakini kuna watu ambao Mungu anawasaidia Si sasa ndugu Anderson, wacha nikutumie. Wewe ni ndugu yangu. Ndugu Anderson ameenda Taita, sio? Ndugu Anderson ameenda Taita. Sasa ndugu Anderson pale Taita, si ameanza kujenga kajina hapo. Watu wanasema tunaenda kanisani kwa Anderson. Anderson power. Anderson power. Ndio? Alafu naona bana nyuma yako kuna kamstari kale. Unabadilisha bango. Anderson World Representative. No. Well, very nice, no. But this is what brethren. Wakija kanisani wamepandisha cheo cha kuwa usher, anaenda kutafuta usimamizi wa kuwa msimamizi wa mtaa. Huko kwetu kuna majina kama Ikuru. Hii nyongeza, unaelewa? Wale makida wa mtaani. Unatumia chombo wewe na alikuwa nani alichukua chombo kutoka kwa nyumba ya Mungu? Mfalme gani? Nebukadneza.
Belteshazzar. Belteshazzar.
Nebukadneza.
No. Belteshazzar.
Belteshazzar. Kuna jamaa alisimama na stool na Bible akaenda kutumia huko nje. Wapendwa, usione umeanza kufuatwa na watu katika nyumba ya Mungu. Ndugu Isaac sasa amekomandi kwa kikosi kikubwa hapa, akasema hii eneo la ndani nadhani watu wote wanasikia sauti yangu. I'm leading the ground. Ndugu, utaangukia mengi, maana uendelezi ufalme wa mbingu unaendeleza ufalme wa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. So ikiwa Mungu ametuwezesha, tunaendeleza ufalme wa Mungu. Haleluya. Efeso 4 hii tunasoma Efeso 4:3-4. Efeso 3, sorry, 4 mstari wa 3 na wa 4. Unasemaje dada?
Efeso 4:3 na 4 inasema, na tujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho.
Jitahidini kuhifadhi nini? Umoja wa nini? Wa Roho. Ehe.
Katika kifungo cha amani.
Katika kifungo cha amani.
Mwili mmoja.
Mwili mmoja.
Na roho mmoja.
Na roho mmoja.
Kama na mlivyoitwa katika tumaini moja na wito wetu.
Katika tumaini moja na wito wetu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema maneno haya nikijua kwamba binadamu ana akili zake, sivyo? Na Biblia inasema uwezesho ni wa kuendeleza umoja wa nini? Wa nyumba ya Bwana. Sawa sawa? Uwezesho ni wa kuleta tumaini moja, maana sote tuko katika mwili mmoja. Haleluya! Ole wako ambaye uliyewezeshwa na ukaona sasa uko na nguvu, waweza kuambia watu hivi sasa mnakuja kanisani, rudi nyumbani, na wewe ni asha mama pale unakuja sana. Nani amekwambia ukija sasa? Rudi nyumbani. Unaambia msoka huo kama asoki, na kama unajua unakuja kanisani, rudi ulikotoka. Naona lugha ambayo natumia kuaddress watu wa Mungu. No. Unajenga ufalme ama unabomoa? Sivyo? Sasa tabia ukiwa umewezeshwa, tumesema pale uwezesho unaleta mabadiliko ya nini? Ya tabia, sivyo? Ulikuwa mtu mchafu mchafu mdomoni, wacha kuendeleza mdomo mchafu mchafu katika nyumba ya Bwana. Ulikuwa na tabia ya kurukaruka, saa hii ni saa ya kujenga ufalme. Wacha watu wasitoroke mwili wa Kristo kwa sababu ya maadili yako mabaya, kwa sababu ya tabia zako mbaya, kwa sababu ya mwenendo wako mbaya. Biblia inasema tumewezeshwa kujenga mwili wa Kristo, mwili wenye tumaini moja, mwili wenye imani moja, mwili wenye ubatizo mmoja, mwili wenye wito mmoja, mwili ambao tunamtukuza Bwana. Haleluya.
Kwanza 12:4 hadi 7, tunapomalizia pale na kukupatia na kupatia point yako ya kwenda nayo.
Korintho wa kwanza 12:4-7 nasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule.
Ati hebu rudia 4 hadi 7.
Wakorintho wa kwanza 12:4-7 inasema, basi pana tofauti za karama,
Basi kuna tofauti kati ya karama,
bali Roho ni yeye yeye.
bali Roho ni yeye
Yule. Tena pana tofauti za huduma,
Bali kuna pia tofauti za huduma,
na Bwana ni yeye
na Bwana ni yeye
yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule
Mungu ni yule yule
azitendaye kazi zote katika wote.
Azitendazo kazi katika wote. Mstari huu ninapomalizia pale unamaanisha kwamba waweza kuwa na wito wa kuwa mchungaji, waweza kuwa na wito wa kuwa mwinjilisti, waweza kuwa na wito wa kucheza vyombo, waweza kuwa na wito wa kuonea watu huruma, waweza kuwa na wito wa kutenda mazuri, waweza kuwa na wito wa kufanya kazi mbalimbali. Lakini hii Biblia inatuambia yote atoaye ni nani? Mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni sawa na ulivyo mwili wa binadamu. Mguu hauwezi ukajigamba wewe kichwa. Sikiza nikwambie, eh? Kichwa, kaa chini nikwambie, nisingetembea kutoka kwa nyumba kichwa, ungefika hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alafu na macho seme unacheza. Mimi nisingefunguka kuona hivi vitu vyote, ungeona chini. Wacha nifunge mimi, naona mahali utaenda. Na mkono nao useme mnajilingalinga hapa. Wewe mwili kwanza unaishi kwa sababu mimi namegaka ugali na kuwekea hapa. Mimi nitakataa kwenda kumega ugali. Nione mwili kama utakomaa. Na mdomo useme okay. Sasa ninyi mmesema ndio mnanileteanga mimi eh? Sasa na mimi nitafunga mdomo. Naona utaenda kuhubiri namna gani? Utaenda chakula namna gani? Nani mkubwa hapa? Hivi ndivyo mwili wa Kristo ulivyo, wapendwa. Ndivyo. Sisi wote katika utumishi tuko kitu kimoja. Ni kama tu mmoja anaitwa Beryl, mwingine anaitwa Alexander, mwingine anaitwa Kennedy, mwingine anaitwa Mary, si ndivyo? Lakini wote tu watu. The baseline, we are all people, isn't it? So let none of us take glory that she or he does better than that. If you continue to do so, the one that gave you those things will withdraw them and see how you will walk. Praise the Lord. Hallelujah. Kazi ya Mungu inahitaji unyenyekevu. Tukiwa katika somo la juzi, tulikuwa tunaangalia kwamba sisi tukiwa wafanyikazi katika nyumba ya Mungu tunafananisha na vyombo katika nyumba kubwa, sivyo? Na Paulo akatuambia kwamba vyombo vya heshima na vyombo visivyo na heshima. Mstari wa 22 katika Timotheo yule wa pili, mstari wa 21, tunakumbushana tu, haturudi pale. Paulo alikuwa anasema anatamani sana vyombo visivyo vya heshima vingebadilika na kuwa vyombo vya heshima. Hivyo leo hii tunapofunga seminari hii, nataka nikushawishi ndugu yangu, dada yangu, ambaye Mungu amekupatia hekima, akili, macho, afya na nguvu. Mungu bado anatafuta watu wa kutenda kazi nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado wito upo. Isaya aliposikia huo wito, yeye alisema niko hapa, nitume. Mungu bado anatafuta watu wa kutuma. Kazi ni nyingi, kazi imechacha. Mungu anatafuta Swali ambalo hujitokeza lina pembe mbili, pembe tatu. Mungu anatafuta watu ambao ataandaa. God is looking for a people he can work on, not a complete people. Praise the Lord. Amen. Nisikilize vizuri tunapotaka kwenda kuomba. Mungu anatafuta watu ambao atawafanyia kazi waende shambani. God does not call the already perfected, but God perfects those he calls. Praise the Lord. Najua wewe ulipokaa hapo unajiangalia na kusema mimi huyu, hakuna kitu kizuri ndani mwangu. Pengine unaangalia sauti yako unajidharau. Mungu anasema ilete hiyo sauti vile ilivyo mbaya, hata kama iwe ni ya chura. Chura ni kiumbe wa Mungu. Mungu hufurahia sauti za chura. Ukipita bondeni wakiwa na kwaya yao, hiyo ni kwaya ya chura na inatoanga sifa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mahali yupo anasikia malaika, unasikiaje huko? Tuchura tunaimba. Mungu anasema leta hiyo sauti. Pengine wewe unasema mimi sikuwahi kwenda darasani, sikuwahi kuona mlango wa shule, mimi ni mtu mjinga, mimi ni mtu asiyesoma. Mungu anasema yeye ndiye anayetoa hekima na maarifa. Njooni kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijali hali ulivyo, Mungu anataka akubadilishe katika hali yako duni ulio ndani, akulete kuwa kifaa ili Mungu akufanyie kazi. Kitu kingine Mungu anatafuta, Mungu anatafuta watu wanaopatikana. Praise the Lord. People that are available. Mungu hutumia watu wanaopatikana, lakini Mungu hatumii watu ambao wako na mashughuli mengi, ambao hawana nafasi na Mungu. Mungu anataka akutumie katika hiyo nafasi yako. Jambo la mwisho ni Mungu hutumia watu ambao wana hiari. Bwana asifiwe sana. The willing. God perfects the imperfected. Number one. God uses the available. And God uses the willing. Unaweza kuchapa bench kwenye church miaka mingi sana. Hakuna siku ambapo hata elders wamewahi kukuona. Ni kwa sababu wewe moyoni mwako una shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine haupatikani, unakuja kama mvua ya Mombasa ambayo inakuja kuanguka, si kama ile ya Western wapendwa. Hii inakuja tu kama jasho. Tena imepotea na umekauka. Nakuuliza hii mvua yetu. Hii yetu ikikunyesha kidogo, huko utaka kutafuta visiki uweke kwa moto ndio upate joto. Lakini ya Mombasa ni ya muda mfupi tu imepotea. Yaani naweza kutabiri kwamba hebu ipatie dakika 20 itakuwa imeisha na tutaendelea na safari. Mungu hataki watu ambao hawatabiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. God wants predictable people, not the people that are there and are not there. You must be willing in your heart. Praise the Lord. And as we cross, nataka tunapoinuka, nataka tufanye maombi mawili. Maombi mawili. Kila mmoja wetu ataenenda mbele za Bwana. Nataka tufanye maombi mawili. Ombi la kwanza ni kwamba tuombe Mungu atuandae. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atuandae, aandae wewe na aniandae mimi ili kuwa chombo cha kazi mkononi mwake. Hilo ni ombi la kwanza. Mungu akuandae uwe chombo cha ufanyikazi mkononi mwake. Point number one. Ombi la pili tunayoenda kuomba ni kwamba ndipo wewe utumiwe, chunguza Wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu akuandae. Maandalizi ya kwanza ni kwamba uwe na uhusiano mzuri na Mungu, na kuwa na uhusiano mzuri na Mungu lazima ukubali Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utakasiwe. Amen. Nasema pointi mbili tu. Kwanza, nataka uombe Mungu akutumie. Anapotaka kutumia, nataka ujihoji. Je, wewe na Mungu, wewe ni nani? Mnahusianaje na yeye? Mungu anakuja kwa watu waliompokea peke yake, waliomkubali Yesu kama Mwokozi. Kisha mkubali Yesu kama Mwokozi, jitakase moyo wako. Kisha jitakasa moyo wako, omba Mungu akujaze na mto wa power. Praise the Lord. Hallelujah. Omba Mungu akupatie mto wa nini? Power. Hallelujah. Tuinuke sote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.